Kama mnavyofahamu kwamba sisi Bodi ya Utalii Tanzania ndiyo taasisi ya serikali iliyokasimiwa jukumu la kutangaza vivutio vyote vya utalii wa nchi yetu kwa lengo la kuongeza idadi ya watalii, lakini pia kujiongezea taifa letu mapato yatokanayo na sekta hii nyeti ya utalii na uhifadhi. Ikiwa ni sehemu ya juhudi zetu za kuendeleza programu maalum ya Tanzania The Royal Tour iliyoasisiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepanga kuzindua mikakati ya utangazaji utalii katika mikoa ya kusini mwa nchi yetu. Kama mnavyofahamu kwamba utalii kwa kiwango kikubwa watalii wanakwenda kusini mwa nchi yetu, lakini sasa tumeamua kuwapeleka kote katika nchi yetu, maana nchi yetu ni tajiri wa vivutio. Mathalan kule kusini viko vivutio vingi vingi sana, nikitamka tu vichache. Iko hifadhi ya taifa ya Kitulo ambayo ni maarufu kote duniani kwa maua. Hakuna mahala unaweza kukutana na vivutio kama hivyo na vingine vingi vilivyopo kule kusini. Kwa hiyo tumeamua kuzindua mkakati wa utangazaji kule kusini, lakini pia mkakati wa kuendeleza utalii wa utamaduni kule kusini. Na jambo hilo tunatarajia kulifanya siku ya tarehe 26, lakini tutaanzia tarehe 25 ambayo tutaanza kwa maonyesho pale katika ukumbi wa Njombe mji, na siku ya tarehe 26 tutahitimishia pale kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo mikakati, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kusherehekea siku ya utalii duniani ambayo huadhimishwa ifikapo siku ya tarehe 27.
Njombe inazo fursa nyingi sana kwenye eneo la utalii. Tunaenda kwenye shughuli hii tukiwakutanisha wadau wengi kwenye sekta ya utalii nchini, sekta na taasisi nyingi za umma na binafsi kwenye sekta ya utalii, wote wanakutana Njombe. Kikubwa ni kwenda kuambia Watanzania Njombe kuna nini, na Watanzania wengi wanafahamu vivutio vingi ambavyo vimekuwa ni maarufu Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro, lakini lazima Watanzania wajue kwamba wanayo hifadhi moja tu ya taifa ambayo ni maalum na ni maarufu kwenye eneo la maua. Ni maalum na ni maarufu kwenye eneo la maua. Na hifadhi ya taifa ya Kitulo ina umaalumu wake na umaarufu wake, na naamini kwenye The Hidden Tanzania, hii ni eneo moja ambalo tunawakaribisha Watanzania wa makundi yote wapate nafasi ya kuitembelea hifadhi ya taifa ya Kitulo. Watapata nafasi ya kuona aina tofauti za maua ambazo hazipatikani kwenye maeneo mengi ya dunia. Kwa niwakaribishe wawekezaji walioko mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, wawekezaji kwenye kilimo cha maua, kwamba hali ya hewa ya mkoa wa Njombe is conducive, ni fursa nzuri.